Karibu sana msikilizaji katika simulizi mpya kabisa inayoenda kwa jina ya Take the Bullet. Take the Bullet bwana, ngoja nikupe namna ambavyo mkasa umekaa, kwa sababu simulizi hii imetungwa na Mrs. D, Mrs. Director Weni, mke wangu wa jamani. Lakini ukiacha hapo ni kwamba aliyeandika simulizi ni bwana Amani Hussein Kigoe. Sasa ngoja nikupe mchongo mzima jinsi Mrs. D alivyokuwa anamsimulia Amani Kigoe kwamba ndo aweze kuandikia story simulizi hiyo. Alianza kumpa picha kwamba simulizi inatakiwa ikae hivi, kwamba kuna kampuni moja ambayo ilikuwa inafanya shughuli zake nchini Tanzania. Baadaye akatokea mtu mmoja ambaye alikuwa ni jambazi na tapeli, akafanya kuitapeli hiyo kampuni na kutaka kuwaingiza matatani wahusika wa hiyo kampuni. Mwisho wa siku wale wahusika wa hiyo kampuni wakaamua kukimbia na kwenda nchi za nje. Sawa eh? Hiyo kampuni ikawa imepolwa na kuingia kwenye mikono ya huyo mtu ambaye alikuwa ni jambazi. Lakini mwisho wa siku wale, kwa sababu walikuwa wameshaanzisha kampuni, wakaenda kuanzisha kampuni nje ya nchi. Lakini wakati wanakimbia hapa Tanzania waliondoka na watoto wawili, tuseme walikuwa ni watoto wa kiume na wa kike. Walipofika huko nje ya nchi waliwalea wakawa wakubwa. Walivyokuwa wakubwa, mwisho wa siku wakaamua kuoana wale watoto. Walivyooana wakapewa mwaka mmoja wa kuweza kufurahia ndoa yao. Yaani waishi tu katika maisha ya ndoa kama kawaida. Basi wakawa wameishi katika maisha ya ndoa kama kawaida, lakini katika kipindi cha mwaka mmoja wakawa wamepata mtoto wa kiume. Baada ya mwaka mmoja kuisha, wakamwambia sasa nataka kuwatuma nyinyi muende kule Tanzania. Kuna kampuni ambayo ilikuwa ni ya kwetu ndio kazulumiwa. Kwa hiyo tunachotaka muende mkafanye kule, hakikisheni kwamba mnaenda kufanya uchunguzi na upelelezi kuifahamu ile kampuni nje ndani, na ikiwezekana tupate kurudisha ile kampuni mikononi mwetu. Umeona bwana? Lakini mkienda kule hamtaki kuonekana kama mke na mume, ili muweze kufanikisha kazi vizuri, inatakiwa muende kama kaka na dada. Alafu mkifika kule fanyeni kazi tuliyowatuma. Hakikisheni mnajua ile kampuni ndani nje, na mjue jinsi ya kuweza kuirudisha mikononi mwetu tunaifanyaje. Basi bwana, wakasafiri na kuja nchini Tanzania, huku wanatakiwa waishi kama kaka na dada. Kumbuka kule ametoka kama mume na mke. Sasa walivyokuja huku wakaanza kuigiza hayo maisha ya kaka na dada. Katika watu ambao walikuwa ni viongozi wakubwa wa ile kampuni ambao wamekuja kuichunguza, kuna mwanaume mmoja akatoka kumpenda yule mwanamke. Unaona bwana? Na yule mwanamke kwa ajili ya ili kuweza kupata taarifa nyingi za kuhusu ile kampuni. Alafu huyu mshikaji, kuna binti mmoja alikuwa anafanya kazi kwenye ile kampuni, ilikuwa inatakiwa aweze kumfanyaje? Kuanzisha naye mahusiano ili mwisho wa siku apate kujua siri nyingi za ile kampuni. Sijui unapata hiyo picha? Basi bwana. Kwa hiyo unakuta wakati mwingine amekaa hivi, yule jamaa anamsifia nani kwamba ase dadako yuko vizuri aise. Afu anamchapa vibao vya makalio pale, afu jamaa anaona. Jamaa anatamani kusema kwamba unazingu, afu ndio vile hawezi atafanyaje, kisha sema kwamba ni kaka bwana. Kwa inabidi atulie kama shemeji. Hivyo hivyo tu jamaa mara atoke pale na yule bibi aenda kamkamue vilivyo kule, alafu ile bibi anakuja kumsimulia dadake kwamba aise kakako yuko vizuri. Yale jana alichonifanya hadi sio vizuri yani. Sasa wife anatamani kumind kwamba sasa wewe sisi tumesema tunaigiza alafu anaenda kufanya kweli. Lakini utamwambiaje wakati tulishakubaliana kwamba anatakiwa kuonekana kama kaka na dada? Kwa hiyo inabidi kila mtu ameze maumivu kivyake yani. Lakini mwisho wa siku unajua mchezo kakaeje? Ni kwamba wale wameenda na ile mission wameenda nayo, lakini mwisho wa siku wanakuambia ukiona imerudi je imegonga mwamba. Ni kwamba walivyokuwa wameenda wale watu walifika sehemu wakakwama kabisa. Walikuwa wameshitukia kwamba wale wapelelezi walikuwa wanachunguza ile kampuni. Kwa hiyo wakaenda sehemu wakabananishwa, kulikuwa hakuna namna yote ya kuweza kutoka pale. Yaani njia pekee ya kutoka ilikuwa ni kifo. Kwa walikuwa wamezungukwa kila upande na wamewekewa mitutu ya bunduki. Wakati hapo kwenye mission hiyo walikuwa wameunganisha mawasiliano na watu wa kule walikuwa wamewatuma. Kwa hiyo kilichokuja kutokea unajua nini? Kwa baada ya kuona kwamba hawana sehemu ya kutokea na hawawezi kusema watu gani wamewatuma, na njia pekee ilikuwa ni kwamba wapigwe risasi. Wale waliowatuma wakawaambia kwamba take the bullet. Yaani kumaanisha kwamba mkubali tu mpigwe risasi mfe. Kwa sababu ndio njia pekee ilikuwa imebaki, kwamba take the bullet. Sasa kutokana na kwamba watu walikuwa wameamua kujitoa na kuitumikia ile kampuni walikuwa ilikuwa imewatuma, walikubali. Ndio wakaangaliana usoni, mume akamwambia mke wake take the bullet na mke akamwambia mume wake take the bullet. Basi wakachapwa risasi wakafa. Unafikiri story imeisha basi? Hapana. Ndio kwanza inaanza. Story inakuja, yule mtoto aliyekuwa amemwacha kula wakati wamempata ndani ya mwaka mmoja wa ndoa yao, yule alikuja kukua yule dogo. Alivyokuwa mkubwa alifundishwa mbinu nyingi sana za kijasusi na wale waliokuwa wanamiliki ile kampuni. Na hao baada ya kukua yule bwana mdogo wakamtuma kwamba nenda kwenye kampuni fulani, nenda kapeleleze, hakikisha tunajua kwamba kitu gani ambacho kinahusika na ile kampuni, ikiwezekana turudishe mikononi mwetu. Hakumpa story kwamba wazazi wake pia walikuwa wametumwa kwenye ile mission na wakafa kwenye hiyo mission. Dogo alivyofika akapambana akapambana kadri ya uwezo wake na mbinu zake zote, lakini akaona mambo magumu. Akaamua kuwapa taarifa kwamba isemii kazi siwezi.
Mimi nimeshindwa kabisa hii kazi. Kama vipi? Tafuteni namna nyingine. Basi alivyokuwa amesema dogo kwamba hawezi sasa, akaambiwa kwamba sasa sikia dogo, hiyo kazi ambayo tumekupa ndio kazi ambayo iliwachukua wazazi wako, na wazazi wako walikufa. Wakampa historia nzima wazazi wake alivyoenda kule mpaka akafanya mambo yao, mpaka ile siku alipoambiwa kwamba take the bullet, na akakubali kuchukua risasi. Dogo akasema aha, kumbe hawa washenzi ndio kisa cha wazazi wangu mimi kufariki. Ngoja basi taonyesha namna ya kuweza kufanya kazi. Dogo akaamua sasa kutumia uwezo wake wote kuweza kuhakikisha kwamba anaichimba ile kampuni nje ndani na kuhakikisha kwamba anaiteketeza ile kampuni. Basi dogo alifanya mambo yake pale. Alichokifanya ndo simulizi sasa ambayo nakuja kusimulia sasa kuanzia hapa sehemu ya kwanza ya simulizi. Alichokifanya ni kwamba mwisho wa siku kabisa alivyokuja kuimaliza ile mchezo wake, alikuwa amekaa kwenye chumba kimoja na yule mkuu kabisa wa ule ujambazi, si ndio? Alivyokuwa amekaa pale, kulikuwa na bastola moja tu. Alafu katika bastola hiyo moja kulikuwa na risasi moja tu. Alivyokuwa muelekeza yule mzee mchongo mzima mambo alikuwa ameshamfanyia mzee yule chini kwa chini bila mzee kujua. Akamwambia sasa sikia, kuna option moja tu. Kuna bastola moja tu hapa ndani. Ni hii hapa. Hii bastola ina risasi moja tu. Kwa hiyo dogo akaisukumia pale mezani. Akaiweka. Akamwambia take the bullet. Kumbuka hapo mzee kapewa bastola kwamba take the bullet, kwamba kuna option mbili, au amchape dogo risasi au ajipige risasi. Lakini kwa fukunyuku ambazo dogo alikuwa amemfanyia mzee, maamuzi aliyofanya mzee ilibidi akubali. Ilibidi akubali. Alikubali nini? Akachukua ile bastola, ile risasi moja, akajipiga yeye akafa. Dogo alimfanyia kitu gani mpaka mzee aamue kuacha kumpiga dogo risasi ajipige yeye? Sasa hii ndio story inaitwa Take the Bullet. Kwa sababu bwana mdogo alimwambia mzee kwamba take the bullet, kwa sababu wazazi wake pia wali take the bullet. Sasa hii ni sehemu ya kwanza. Mtunzi ndo huyo bibie, Mrs. D, Mrs. Director Owen. Alafu Amani Kigoe ndo aliandika simulizi. Ndo mcheki sasa, Amani Kigoe kapewa historia fupi tu namna hiyo. Alafu cheki mzigo anaokuletea hapa. Ndio utakapojua kwamba kuna watu wana vipaji sana bwana. Mimi director wewe, ni kazi yangu mimi ni kuwa nyuma ya mic tu. Mkasa mzima hakikisha umesubscribe YouTube channel Simulizi Mix, takujuza hapa story nzima imekaeje, jinsi ilivyokuja kuandikwa sasa na bwana mkali Amani Kigoe. Lakini S Mix hapo pale unakuwa unaipata hiyo inaga kusubiri. Kama unatumia iPhone tucheke kupitia 0677 062 012 uipate simulizi mpaka mwisho sasa hivi, baada tu ya kusikiliza sehemu ya kwanza kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix. Basi kaa kwa kutulia, kwa sababu ndo kwanza tunaianza simulizi yetu. Amani Kigoe anaanza kuandika kwa kusema kwamba kila mtu anahitaji kushinda huu mchezo, na mshindi siku zote ni yule anayefanya vizuri ndani ya huo mchezo. Lakini hapa sisi tunakwambia take the bullet, na huo ndo mchezo wenyewe. Yani take the bullet. Haijalishi nani aliyeshinda, lakini kama anatokea upande wa timu yangu basi hata mimi nimeshinda. Ni mchezo uliochezwa na wazazi, lakini mwishowe unakuja kukamilishwa na mtoto, na hayo yote ni baada ya wazazi kushindwa kuukamilisha. Mtoto anaingia ndani ya mchezo bila kujua kama mchezo huo huo uliwashinda wazazi wake, bila kujua kama mchezo huo ndio mchezo ambao ulisababisha kifo cha wazazi wake. Anaingia mchezoni ni sawa na mtu anakabidhiwa jezi tu hali ya kuwa bado hajajua sheria za mchezo na wala hajaujua mchezo wenyewe. Lakini tunakuambia hivi, mwishoni anakuja kushinda na kuibuka kinara bila kutarajia. Ni mwendo wa visasi katika simulizi ya Take the Bullet. Nani alikwambia kwamba eti unaweza kusahau yaliyopita nyuma? Nani alikwambia kwamba eti ya kale hayanuki? Basi kama kuna mtu alikwambia hivyo, nenda leo hii ukamwambia kwamba alikudanganya sana, na abadili kauli yake na aseme kabisa kwamba mavi ya kale yananuka, tena yana harufu kali kuliko hata ya sasa, ila tu ni kama ukialoanisha tena na maji ama jasho. Basi ndivyo ambavyo kwa kijana huyu ambaye wazazi wake waliuliwa ndani ya mchezo wa Take the Bullet, na alipokuja kuelezwa ukweli juu ya vifo vya wazazi wake, basi kijana alijikuta akikumbuka mbali licha ya miaka mingi kupita tangu wazazi wake wawe kwenye hiyo mission. Wazungu wanafukuzwa ndani ya nchi moja ya Kiafrika, na hiyo yote ni baada ya kuwekezwa kwa kiwango cha juu kupitia kampuni moja kubwa sana ya uchimbaji wa madini. Wazungu hao walifanya uwekezaji mkubwa kiasi kwamba walikuwa wako tayari kabisa hata kulowea kwenye hiyo nchi na kufanya kama kwao vile. Lakini wanakuambia kwamba kama sio kwenu basi una sheria ya kuchafua hewa hata kama umevimbiwa kupitiliza. Unajua kwa nini?
Kwa sababu ukichafua tu hewa utajulikana. Na hata kama akichafua mwenyeji basi utaambiwa kwamba ni wewe. Ukiwa mgenini kwa makini sana. Huwezi ukaingia kwa watu na ukajifanya kwamba ni kwenu na hata remote ya TV unataka ushike wewe. Aise ndugu yangu, lazima utafukuzwa tu. Tena utafukuzwa mapema hata kabla hiyo filamu yenyewe mnaotaka kuitazama haijaanza. Wazungu walijijenga na kuweka mizizi hiyo ya kampuni kila sehemu hiyo ya nchi, wakijua sasa wanaweza wakaanza kufungua matawi mengine ndani ya hilo bara la Kiafrika na kufanya kwenye nchi hiyo kuwa ndo makao makuu ya hiyo kampuni yao. Kumbe bwana, kuna mashetani alikuwa ameuma pozi tu kita fulani hivi akiwa anasubiria tu hiyo kampuni ikue na isimame, halafu walianzisha sekeseke lao. Unajua ni sekeseke gani hilo? Hata wao wazungu wanakuambia kwamba walikuwa wakifanya mambo kwa akili, na ndipo unapokuja kusema kwamba na kuamini kwamba ule msemo unaosema kwamba wema hauozi. Maana wema aliokuja kufanya wazungu kwa watoto yatima wengi, lakini ulikuja kuwalipa na watoto yatima wawili tu, watoto waliokuwa wameng'ang'ania wazungu kipindi walipokuwa wamefukuzwa kwenye hiyo nchi na kuacha mali zao zote sambamba na hiyo kampuni. Sasa kasheshe na kosa lilianzia hapo kwa hiyo nchi ya Kiafrika kuwaruhusu hao watoto kuchukuliwa na wazungu na kufanywa kwa watoto wao kwa kubadilisha hadi uraia. Kivumbi ndipo kilipokuja kuwageukia hiyo nchi kwa kutumiwa hao hao watoto, yaani silaha yako mwenyewe ndio inayokuja kuangamiza. Basi watoto wa Kiafrika ndio walikuja kutumiwa ili kuweza kurudisha mali zote zilizokuwa zimedhulumiwa na hiyo nchi kwa hao wazungu. Fikiria tu kichwani kwamba nchi nzima ilikuwa ikitikisika tu kupitia hao vijana wawili waliporudi na kutumia mchezo wa take the bullet. Na ilikuwa sio mchezo pindi unaposikia hiyo kauli. Yaani ukisikia tu hiyo kauli basi jua kabisa kuna mtu anatakiwa kufa hapo na hakuna kupona, ili mradi tu kwamba ulinde siri za mabosi wako. Take the bullet, yani kwamba chukua risasi, ili mradi tu kwamba mission isitishwe na siri ifichwe kwa ajili ya agent mwingine anayekuja asiweze kugundulika. Lina maana gani hilo neno? Na kwa nini walikuwa wakilitumia hilo neno? Twende ndani ya Take the Bullet tukajionee akili kubwa na akili nyingi na utamu wa kila aina ya visa, mapenzi, usaliti, mauaji, ndo usiseme kabisa. Yaani humu mtu anachinjwa kidogo kidogo tu mpaka anakuja kufa kabisa. Ushawahi kuona mtu anachinjwa mwezi mzima na anakuja kufa baada ya mwezi? Basi kama hujaona, tuende tuianze simulizi hapa ya Take the Bullet. Nani atakayefanikisha hiyo mission ya kurudisha mali za wazungu kwao? Tushakwambia ni mtoto wa waliofeli. Kwa hiyo hata kama wazazi wako walifeli darasani ama kwenye maisha, haimaanishi kwamba na wewe uje kufeli. Ukifeli ujue ni uzembe wako. Ala. Basi karibu sana msikilizaji, hapa ndipo tunapoianzia simulizi yetu. Somalia, Mogadishu. Simulizi yetu rasmi inaanzia kwenye nchi iliyokuwa kwenye nchi ya kaskazini ya mashariki mwa bara la Afrika, na si nyingine bali ilikuwa ni nchi ya Somalia yenye sifa kemkemu ndani ya hili bara la Afrika. Katika nchi hiyo tunakwenda kujichimbia kwenye jiji ambalo linaloitwa Mogadishu, ambalo ndio jiji kuu la hiyo nchi ya Somalia. Katika jiji hilo la Somalia tunakwenda moja kwa moja kwenye mtaa ambao balozi wa mataifa mengi ya Ulaya na Amerika yanapatikana. Kulikuwa kuna jengo kubwa la ubalozi wa Marekani. Ilionekana gari ya ubalozi wa Marekani nchini Somalia likitoka huko likiwa nyuma linasindikizwa na wanajeshi waliokuwa wakifanya hivyo kwa sababu ya nchi hiyo ya Somalia ilikuwa imeshaanza mchafuko ya wenyewe kwa wenyewe. Waasi wengi walikuwa wakiandamana mara kwa mara kwa ajili ya kumtaka rais ambaye alikuwa madarakani kuondoka na awapishe wapinzani ambao walikuwa wanasema kwamba wamedhulumia kwenye uchaguzi ambao haukuwa wa haki. Na uchaguzi huo ulikuwa umesimamiwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi nchini Somalia sambamba na shirika la kiserikali kutoka nchini Marekani likidhaminiwa na Umoja wa Mataifa, yani UN. Waasi walikuwa hawataki kabisa kuwaona wazungu wala kuwaona watu ambao sio wa Somalia kwenye nchi yao, tena sana sana kwenye mji wa Mogadishu, mji ambao wao waliuita kama mji wao wenye neema Somalia nzima. Safari ya balozi huyo wa Marekani ilikwenda kuishia kwenye kanisa moja kubwa la Kiroma, na watu walionekanika kujumuika kwa wingi, na hata huko nje walikuwa wamezungukwa na jeshi wa Kisomalia sambamba na wanajeshi wa Umoja wa Mataifa wakiwa sambamba na wanajeshi wa Kimarekani waliokuwa wanalinda ubalozi wa nchi hiyo sambamba na kuhakikisha usalama wa balozi wao.
Ilikuwa ni siku nzuri kwa balozi wa Kimarekani kwa sababu alikwenda kama mwalikwa ama mgeni rasmi wa ile shughuli nzima ya kuzindua kituo cha kulelea yatima na watoto wanaoishi kwenye mazingira magumu, na wengi wao wakiwa ni wale walioathirika na vita za wenyewe kwa wenyewe. Alikuwa anakwenda kuzindua kituo hiko kinachopatikana ndani ya kanisa hilo la Roma, na mdhamini mkuu wa hilo tukio alikuwa ni yeye mwenyewe, balozi wa Marekani nchini Somalia. Msafara wake ulifika ndani ya muda tajwa na watu walikuwa wako wengi wakimsubiria tu na kumpokea kwa upendo, na wakina mama wengi walipiga shangwe baada tu ya kumuona, maana wananchi wa jiji la Mogadishu walimuona ni kama mkombozi wao. Balozi huyu wa kuitwa Koeman alikuwa ni muumini wa kuhubiri sana upendo, amani na kupinga sana vita vya wenyewe kwa wenyewe vilivyokuwa vinaendelea nchini Somalia, haswa haswa kwenye jiji hilo la Mogadishu. Watu wengi walikuwa wakiuawa na wengi wao walikuwa ni watoto wadogo na wanawake wasiojiweza. Hicho kitendo kilikuwa kinamkera sana Balozi Koeman, na ndio kisa haswa cha kuhubiri masuala ya amani na kuwa mpatanishi kati ya waasi na viongozi wa serikali. Japo alikuwa akipata wakati mgumu kutoka kwa waasi wakidai ya kwamba Koeman alikuwa akiegamia sana upande wa rais aliyekuwa madarakani na vibaraka wake. Karibu sana balozi, alisikika mtawa mmoja akimkaribisha Balozi Koeman. Asante sana sister. Taratibu alipelekwa kwenye kiti ambacho alikuwa ameandaliwa na mwenyeji wake ili tu shughuli nzima ya ufunguzi na uzinduzi wa kituo hicho kinachopatikana kwenye hilo kanisa kubwa jijini Mogadishu. Sherehe ziliendelea na kila mmoja alikuwa yuko makini kwa kile kilichokuwa kinaendelea kwenye lile eneo, maana hali ya amani haikuwepo kwa 100%. Mkizubaa tu mambo yanaweza kuharibika, na ndio maana eneo zima la kanisa hilo lilikuwa limezungukwa na wanajeshi wa nchi ya Somalia sambamba na wanajeshi wa Umoja wa Mataifa wakisaidiana na wanajeshi wa jeshi la Marekani. Amefika na anaonekana amefurahia sana huu mwaliko. Alisikia mwanaume mmoja ambaye alikuwa amevaa kanzu katikati ya watu ambao walikuwa wamehudhuria kwenye uzinduzi huo wa kituo. Hakikisha suala lililopangwa hapo lazima litimie. Ilikuwa ni sauti kutoka kwenye kinasa sauti alichokuwa amekivaa huyo mwanaume mwenye asili ya Kiarabu fulani hivi, lakini rangi ya ngozi yake ilikuwa ni nyeusi ya mng'ao. Sawa. Kisha akatulia na kuendelea tu kushuhudia yaliyokuwa yako yanajiri tu kwenye sherehe hizo za uzinduzi. Mambo yalizidi kuwa mambo, lakini katikati ya uzinduzi balozi akapokea ujumbe kutoka kwa mshauri wake ambaye alikuwa pembeni yake muda mwingi akichezea simu yake. Wamesema hali ya huko nje haiko sawa, kuna dalili za waasi kutaka kuvamia kwenye kanisa. Alisikika Po akiwa anamuelezea Koeman. Kwa hiyo wanaamua nini? Wanasema natakiwa kuondoka ndani ya hizi dakika 5 kwa sababu ya usalama za kiusalama. Sawa. Balozi Koeman alijibu kisha akamgeukia sister ambaye alikuwa upande wake wa pili. Jamani, mbona bado zile nyata haijafikia? Labda kuna masuala ya kidiplomasia hapa nahitaji kwenda kuyaweka sawa huko. Basi sawa, ngoja basi nikafikishe maombi yako kwa askofu wa jimbo. Sister alizungumza huku akiwa anageuka upande wa pili na kunyanyuka. Amesemaje? Paul aliuliza. Anakwenda kumpatia ujumbe askofu. Hatuna muda wa kupoteza mkuu. Ile Paul anamalizia tu kuzungumza hivyo, akaonekanika mlinzi mkuu wa balozi akisimama nyuma yake, kisha akamnongoneza jambo, na baada ya kumaliza kufanya hivyo haraka balozi akasimama na kuanza kuondoka zake. Wakaonekana wanajeshi wa Kimarekani wakimsindikiza kwa umakini, na kila mmoja alikuwa anatizama kila upande, maana walishahisi kwamba kuna hali ya hatari inanukia kwenye eneo hilo. Kwa nini wewe ulikubali kuja kuwa balozi kwenye nchi? Si bora kabisa ungelikubali kubaki Tanzania tu, haya yote asingekukuta hata kidogo. Alisikika Paul akiwa anazungumza huku akiwa anamfungulia mlango balozi Koeman. Yaani kama kila mmoja angekataa, nani ambaye angelikuja kusimama kwenye balozi wetu? Ubalozi ungefungwa tu. Huku akizungumza kwenda upande wa pili kuingia ndani ya gari. Baada ya wote kuingia ndani ya gari, safari ilianza ya kurudi kwenye ubalozi wa Marekani, na msafara wa balozi ulikuwa ukilindwa na wanajeshi, maana mbele kulikuwa kuna gari mbili za kijeshi na nyuma pia kulikuwa na gari mbili za kijeshi, na zote hizo zilikuwa zina askari waliokuwa wameshika silaha zilizokuwa zimejaa risasi za kutosha. Ameondoka. Yule mwanaume ambaye alikuwa amevaa kanzu yake nyeupe alisikia akizungumza tena. Basi wazuie, waambie warudi, zoezi liahirishwe. Sawa mkuu. Jamaa alitikia huku akichomoka kwenye ile kundi la watu na kwenda kwenye pikipiki yake aina ya kibatavuzi na kuondoka zake. Waasi walikuwa wana jambo lao, na jambo lao kubwa walilokuwa wanalitaka ni kwamba wamuue balozi wa Marekani, maana yeye ndiye aliyekuwa anaonekanika kikwazo kwenye swala lao la kuitaka nchi. Balozi Koeman yeye alikuwa akisisitiza amani Na alikuwa ameshawasainisha mkataba wa amani wote waliokuwa wanaonekanika wako kwenye mzozo, na makubaliano ya mkataba huo ilikuwa ni kwamba hakuna mtu atakayeruhusiwa kuvuruga mazungumzo hayo ya amani, na endapo kama mtu akitokea kufanya hivyo basi yeye ndiye atakayebeba mzigo wote wa lawama. Na mkataba ulikwenda mbali zaidi kwa kusema kwamba mtu yeyote atakayeonekana mwanzilishi wa fujo na vita wenyewe kwa wenyewe wakati mazungumzo yanaendelea, basi ndiye atakayeshtakiwa kwenye mahakama ya Umoja wa Mataifa. Sasa kwa hayo masharti waasi wakawa wanaona kabisa kama waliingia cha kike, na ndio maana walitaka kumuua ili kusudi wa uvuruge huo mkataba, alafu mambo mengine yaendelee. Mambo yalikuwa ni magumu kwao, maana kwa kila walichokuwa wanataka kukifanya wao walikuwa wakipingwa vikali kabisa na Balozi Koeman, akidai kwamba wanataka kuchochea machafuko ya nchi na kusababisha mauaji kwa raia wasiokuwa na hatia. Walichokuwa nakitaka waasi wao ilikuwa ni kwamba makampuni yote ya kigeni yaliyokuwa yamewekeza kwenye nchi hiyo yaondoke, lakini kwenye kuondoka huko wasiondoke na kitu chochote kile, waache kila kitu, yani waondoke wao kama wao. Sasa suala hilo balozi wa Marekani Bwana Koeman akawa analipinga sana na kudai kwamba wataifanya Somalia ichukiwe na mataifa mengine na kuwekewa vikwazo na Umoja wa Mataifa. Lakini waasi walikuwa hawataki kuelewa na walikuwa wanamuona Koeman ni kama mtu ambaye alikuwa anamtetea rais aliyekuwa madarakani. Lakini alichokuwa anakizungumza ndio ukweli ambao ulikuwa wazi kabisa. Na Balozi Koeman alikuwa akitetea sana kwa sababu makampuni mengi yaliyokuwa yamewekeza kwenye hiyo nchi yalikuwa ni makampuni ya Kimarekani na alikuwa yamewekeza kwa kiasi kikubwa sana na mitaji mikubwa. Kwa hiyo kwa jinsi walichokuwa nakitaka waasi ilionekanika ni kama vile makampuni ya Kimarekani yangekwenda kupata hasara kubwa sana. Na waasi walikuwa wakifanya hivyo makusudi kabisa kuweza kuwakomoa Marekani, na walikuwa wakidhaminiwa na watu wa Jamhuri ya China, maana hata wao walikuwa wanataka kuja kuwekeza kwenye hiyo nchi, na walikuwa wakifadhili waasi kwa kila kitu, kiuchumi, silaha na hata matibabu, na kuwafanya waasi wawe na nguvu siku hadi siku na kupelekea hata kuvimbiana kifua na serikali. Sidhani kama waasi wanataka kuendeleza mapigano. Koeman alizungumza huku akiwa anatazama nje mazingira ya jiji la Mogadishu. Kwa nini unawaamini sana watu? Paul aliuliza. Nafahamu kwa sababu hata wao pia hawataki kufa. Sasa kama hawataki kufa, kwa nini waendeleze mapigano? Sio kwa hao watu wa hii jamii. Na ndio maana nakwambia kila siku kabisa, watu wenye kuzungumza hii lugha ya Kiarabu hawaoni shida kujitoa uhai tu ili waweze kukomoa tu watu wengine yani. Huo ni ubaguzi na haitaki kabisa kuzungumza hiyo kauli mbele za watu. Lakini ndio ukweli huo. Ilipoa anamalizia tu kusema hiyo kauli, mara breki zikafungwa ghafla na ukaanza kuonekana moshi mnene sana mbele. Kuna nini tena? Koeman aliuliza dereva wa gari hiyo. Kuna tatizo mbele. Dereva alijibu akiwa ametulia. Rudisha gari nyuma. Alisikia mwanajeshi wa Kimarekani ambaye alikuwa ameshashuka kwenye gari la mbele akizungumza huku akiwa anapiga piga gari alilokuwa amelipanda balozi. Gari zikaanza kurudi nyuma ili kutafuta njia nyingine ya kupita, maana huko mbele kulionekanika hakuna tena njia. Hebu tulieni kwanza. Balozi alizungumza huku akiwa anamshika dereva begani. Mkuu, hali hapa ni mbaya sana, inavyoonekana kwamba kuna mtu ambaye amejitoa mwanga kwenye soko huko lililokuwa liko hapo pembezoni mwa barabara hapo. Dereva alizungumza huku akiwa anamtazama balozi. Simamisheni gari. Balozi alitoa amri na baada ya muda gari zikasimama. Balozi Koeman alishuka kwenye gari ile. Ile anashuka tu huko nako zikaanza kusikika adhana zikiwa zinaadhiniwa kuashiria kwamba ilikuwa ni muda wa swala ya adhuhuri, yani saa 7 mchana. Moshi nao ulikuwa unazidi kutanda hewani kuashiria kwamba mlipuko ulitokea ulikuwa ni mlipuko mkubwa sana na kupelekea hata kufunga barabara. Wakati Balozi Koeman na walinzi wake wakiwa wanashangaa ile hali, huku nako walionekanika wananchi wakikimbizana na wengine wakiwa wanajiandaa kusali kando kando ya barabara, maana hata msikiti wao waliokuwa wanautumia kwenye huo mtaa ulikuwa umelipuliwa na mashambulizi ya kujitoa mwanga. Kilikuwa ni kitendo cha kuhuzunisha sana na cha kushangaza wakati wao wanawashangaa watu waliokuwa na swali kando kando ya barabara huku wakiwa wamepiga swafu na imamu akiendeleza kabisa kuungurumisha aya zulati fataha. Huko nako wanaonekanika watu wengine wakianguka kwa kujeruhiwa na lile shambulizi la kujitoa mwanga. Mkuu, hapo sio salama, tunataka kabisa kuondoka. Alisikia mwanajeshi mmoja ambaye alikuwa anafahamika kwa jina la Miki huku akisimama pembeni mwa Koeman. Naona kuna mtoto pale anahitaji msaada. Koeman alizungumza huku akiwa anatazama kwa umakini kati kati ya moshi mzito.
Ilimbidi Miki na wenzake wawili waanze kwenda kwenye ule moshi huku akiwa anajilinda, kama kutakuwa kuna adui yoyote basi waweze kujihami tu na kutoka salama. Watu walikuwa wanazidi kujiunga kwenye safu tu za ibada, na cha kushangaza kingine unaambiwa hadi raia tu na wao walikuwa wanamiliki silaha. Yaani ukawa ni utawala wa manyani, kila mtu ni mbabe. Silaha zilikuwa zinamilikiwa hovyo tu, na ndio maana kila muda ni machafuko tu na kuuana. Utakuta huyu hapa kakamata SMG, yule pale muuza genge naye kakamata AK47, yani ikiwa na risasi za kushato, yani za kutosha sana. Nenda tu kajifanya kwamba unamdhulumu, kitakachokuta hapo utajuta kuzaliwa. Silaha zilikuwa zimetawanyika hovyo kwa raia nchini Somalia na kusababisha hata amani isiwepo kabisa, maana kila mtu alitaka kujilinda yeye na familia yake. Mtu alikuwa anakuja anakimbia kuwahi ibada, kisha akifika anaivua SMG yake ama AK47 na kuiweka pembeni, kisha anajumuika na ibada. Akimaliza basi mambo yanaendelea kama kawaida. Miki na wenzake walifanikiwa kumfikia yule mtoto na kumchukua, kisha wakarudi naye hadi kwa Balozi Kweman, na balozi akamchukua na kuingia naye kwenye gari, kisha akawapa amri watu wao waondoke. Unaitwa nani? Alisikika dereva akimuuliza yule mtoto kwa lugha ya Kiarabu. Naitwa Nuruddin Arishibobu. Dogo alijibu huku akiwa analia tu na kichwani akitokwa na damu kutokana na mchubuko aliokuwa ameupata. Mama yake yuko wapi? Ameripuka na bomu, huku akilia. Na baba na yeye pia. Dogo alijibu huku akiwa anaendelea tu kulia na kuonekanika kabisa kwamba alikuwa anahisi maumivu makali sana kichwani mwake. Anasema wazee wake amekufa kwenye ile shambulio. Dereva alimueleza Balozi Kweman huku akiwa anapita pembeni ya mahala kulikotokea mlipuko. Na hapo alikuwa ameshabadilisha njia, lakini hali ilikuwa ni mbaya kwa watu waliokuwa wamejeruhiwa na wengine walikuwa wamekufa. Ilikuwa haifai kabisa kutazama la mbili mbili, maana watu walikuwa wamekatika viungo vyao na damu zilikuwa zimetapakaa kila kona, huku magari yakiwa yamebadilika rangi na kuwa meusi kutokana na ule mlipuko. Safari iliendelea tu kuelekea ubalozini, na huku kijana ama mtoto Nurdin akiwa amepata msaada kutoka kwa balozi wa Marekani Bwana Kweman, na wakati huo alikuwa ameshapoteza fahamu. Fanya haraka tumwaishe akapatiwe matibabu. Balozi alizungumza akiwa anamtizama dereva, na muda huo huo kasi ya gari iliongezeka na kila mmoja akawa anasikitishwa na kile walichokiona kwenye ile tukio, maana ilikuwa ni zaidi ya unyama. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Unaambiwa kwamba huku watu walikuwa wakiendelea ibada, alikuwa anasikika imamu akiendelea tu kuwasalisha waumini wake. Hapo ndipo utakapokuja kujua na kuamini kwamba ule usemi wa kwamba kuchanika kwa jamvi sio mwisho wa maongezi ama kikao, na ule usemi ya kwamba kubomoka kwa msikiti sio mwisho wa ibada. Watu waliendelea na ibada kama kawaida na walikuwa na imani na Mungu wao, hata kama kuna janga gani linatokea, wao waliendelea kusimama kwenye imani yao tu. Hiyo ndio maana ya imani na ndio maana ya dini, na ndio maana mimi kwenye swala la imani waga sipendi kabisa kumwingilia mtu, na waga naheshimu sana bila kujali huyo mtu yuko sawa na mimi kiimani ama yuko tofauti. Bomu limepigwa na watu wakawa bado wanahangaika tu kutafuta msaada wa kutafuta usalama, ila watu wengine huko wanamkumbuka Mungu wao na kuendeleza ibada. Sasa wewe huko kwenu eti tu uking'atwa na nge tu hata kanisani hauendi ama msikitini huendi. Sasa si upuuzi huo? Imam alimaliza ibada kwa kutoa salamu huku akigeuza shingo yake tu kila upande na kukusanya mikono pamoja, kisha akafuta uso wake kwa viganja vyake. Baada ya kumaliza kusali, watu walitulia kwa muda na kuanza kuvuta uradi, na walipomaliza ilipigwa dua moja takatifu, na ile dua inamalizika tu, kila mmoja aliwahi silaha yake na kuikoki ili kuendelea na mambo yao. Hapo hakuna tena kujuana wala kuzungumza, yani tutakutana muda mwingine wa sala. Yaani hapo tutakutana tena saa 10 kwenye sala ya alasiri. Huko baadaye tutakutana tena magharibi, na mwisho kabisa tutakutana kwenye swala ya insha usiku saa 2. Ila hapo walikuwa na kazi moja tu ya kulinda mtaa huo na kulinda watu wao na familia zao, japokuwa walikuwa wameshashambuliwa na soko lao sambamba na nyumba yao tu ya ibada kulipuliwa na kusababisha watu kadhaa kupoteza maisha. Washington DC, Marekani. Haiwezekani hata kidogo. Nimesema haiwezekani. Alisikika mkuu wa kampuni moja ya madini akilalamika ofisini kwake huku kikao kikiwa kinaendelea. Lakini bosi, ukisema uchanganyikiwe na kupaniki tu sidhani kama tutapata suluhisho.
Alisikia mwanadada mmoja aliyekuwa anaitwa kwa jina la Rosie. Unadhani kwamba tutafanya nini kwa sasa? Na unaambiwa kabisa kila kitu, hali ya kiusalama kule inazidi kuwa mbaya kila siku yani. Mimi nina wazo bosi. Alisikika jamaa aliyekuwa anaitwa Semi. Kila mtu kwanza alimgeukia na kumtazama Semi, na walifanya hivyo kwa sababu huyo mtu waga hapendi kuzungumza mara kwa mara kwenye vikao, na walikuwa wanamjua hivyo, na walikuwa hata muda kama wa kumpatia nafasi ya kuzungumza walikuwa wampatii kabisa. Walikuwa wakifanya hivyo sio kwamba eti jamaa alikuwa hawezi kuzungumza, hapana, bali jamaa alikuwa ni mtu wa masihara sana, na kila anapozungumza basi lazima tu ataweka utani na kuwafanya watu wote wabaki wanacheka. Lakini kasi ya ufanyaji kazi wa ubongo wake ilikuwa ni kubwa sana mpaka ilikuwa inashangaza sana. Sasa wakati wenzake wakiwa wanahangaika tu mpaka bosi wao anapaniki, ye zamani alikuwa ameshawaza mambo mengi na kupata suluhisho la haraka na kuomba azungumze. Unataka kuzungumza nini wewe? Wakati watu tupo kwenye mambo tu ya maana hapa, naona unataka kuanza kuleta ujinga wako hapa. Alisikia bosi wake akizungumza huku akiwa anakaa kwenye kiti chake. Watu wakaanza kucheka baada ya kumsikia bosi amezungumza hiyo kauli na kubaki wakimtizama Semi. Alikuwa ametulia tu, usoni mwake akionekana kabisa hajapendezwa na ile kauli ya bosi wake. Lakini ndio hivyo sasa, bosi waga anuniwe eti. Lakini bosi, umesema kuna cha kuchangia kwenye hichi kikao. Kwanza nani aliyekuambia kwamba uje humu ndani? Bosi aliuliza kwa hasira sana. Nina wazo zuri. Nimesema sitaki na nakuomba kabisa utoke nje. Kwanza sikukupa taarifa ya kikao maana huna jambo la maana hapa wewe. Bosi bwana alifoka kwa kipiga meza kwa hasira sana. Bosi, Rosie alihitaji kusema lakini naye alikatishwa. Kama nawe unamuunga mkono basi unaweza kabisa kumfuata nje. Mtupishe ili sisi tuendelee kikao chetu hapa. Ilibidi Rosie atulie na kumtazama Semi ambaye alikuwa anatoka akiwa amenyong'onyea tu na aibu ikiwa imemganda usoni. Alikusanya kila kitu kilichokuwa chake na kuondoka zake nje ya ukumbi wa kikao. Kaka wa watu alikwenda moja kwa moja hadi chooni na kutulia tu, maana alijihisi haja kubwa imembana kutokana na hasira alizokuwa nazo kichwani mwake, na kifuani kulikuwa kumejaa mpaka tu alikuwa anatamani kabisa kutema sumu kama nyoka. Alitulia na kuanza kuushusha mzigo, akaendelea tu kuwaza yake kichwani. Ila kubwa zaidi, ile plani aliyokuwa anataka kuzungumza mbele ya bosi wake ilikuwa ni kuinusuru kampuni yao, na aliona kabisa kwamba ulikuwa ni mpango kabambe sana kwao. Hivi hiki kinyesi changu ama mbona kina harufu hivi? Ndio maana waga hawataki kabisa kunisikiliza hao. Semi alibaki akijisemea tu kwa akiwa amekunja uso wake huko ndani. Na hapa wiki moja kila mtu aje hapa na wazo la nini cha kufanya ili kuweza kuinusuru kampuni yetu kutokana na machafuko ya kule Somalia. Bosi aliongea na watu wakawa wanahangaika tu kuchukua na kukusanya mambo yao. Rosie, unataka kubaki hapa? Sawa bosi. Rosie alijibu huku akiwa anamalizia kukusanya karatasi yake. Wajumbe wengine wote waliondoka na Rosie alijikuta kibaki na bosi wake. Alikaa kwenye kiti huku akiwa anamtazama bosi, maana hakujua ni kitu gani kilimfanya amueleze kubaki. Hivi kwa nini unapenda kunipinga sana siku hizi? Lakini bosi, ile ni haki yake kuzungumza kwenye kikao. Kumbuka naye pia ni mmoja kati ya wajumbe, na ukumbuke pia wazi kabisa ya kwamba yupo hapa kumwakilisha babake ambaye naye anahisa kwenye kampuni. Lakini wewe ulimwona anazungumza jambo la maana pale wewe? Hata kama bosi, naomba unisikilize kwa makini sana. Nadhani kwamba kila siku na kuelezaga huu msemo wangu, sio kila mzungumza ujinga tu basi kila siku atazungumza tu ujinga. Na naomba uamini kabisa kwamba mambo yote ya maana jua kabisa yalianzia kwenye ujinga tu. Itakuwa na kuambukiza ujinga wake, maana ofisi zenu zipo karibu karibu sana nyie. Sawa. Ila ujinga babako na mamako ndio ambao walikufanya wewe mwenyewe leo hii ukawa hapa na kuwa mtu wa maana. Huku akimtazama usoni. Jua unazungumza na nani wewe? Najua na natambua. Ila naomba tu na wewe utambue kwamba unayezungumza naye hapa sio mwajiliwa bali ni mwenye hisa. Kwa hiyo nazungumza kwa kutetea hisa zangu. Tulikuchagua tu kama bosi wewe mwenyekiti kwa sababu tu una hisa nyingi. Ila kama una uwezo unaweza ukanunua hisa zangu ili uwe una sauti juu ya kila mtu, sawa eh? Kisha mwanamke akachukua vitu vyake na kuondoka zake. Bosi alibaki ameduaa tu kwa anamtazama Rosie alivyokuwa na yoyoma tu kwenda nje ya ule ukumbi na kumfanya akae chini kwenye kiti huku akiwa amechukia sana usoni. Basi bwana, ilifika majira ya jioni na kijana Semi alionekanika kushuka kwenye gari yake ndogo tu huku akiwa yupo kwenye mawazo akielekea nyumbani kwao. Alikuwa bado anaishi nyumbani kwao na wazazi wake wote wawili. Babake akiwa ni mmoja kati ya wamiliki wa hisa kubwa tu kwenye ile kampuni, japo yeye hisa zake zilikuwa hazifikii wingi wa Rosie na bwana aliyefahamika jina Leonard, na ndiye yule mtu ambaye tulimuona pale kama bosi kwenye ile kampuni.
Vipi kikao kinasemaje? Alisikika mzee Godi akiwa anamuuliza mwanae baada tu ya kumuona akiwa ameingia huku ameinamisha kichwa chini. Hakuna lolote ambalo nililoambulia kule aise. Semi alijibu huku akiwa anavua viatu vyake na kuviweka pembeni. Kwamba bado haujataka kukua tu. Una maana gani baba? Kwa sababu hutaki kuacha utoto na sijui kwa nini kabisa hutaki kuacha hiyo tabia yako wewe. Sidhani kama hilo ndilo ambalo linanifanya mimi nikashindwa kusikiliza kikao cha leo. Akiwa anakaa kwenye sofa. Kwamba leo hujaona umuhimu wa kupitia kwa rafiki yako, si ndio? Alisikika mama yake akiwa anazungumza huku akiwa anapita toka jikoni na kwenda nje. Sema aligeuka na kumtazama mama yake kisha akaonekanika kabisa usoni kama vile kulikuwa kuna kitu kweli ambacho alikuwa amekisahau kukifanya. Lakini baada tu ya kumuona mama yake ametoka nje, aligeuza shingo na kumtazama babake kisha akatikisa kichwa kama kujisikitikia tu mwenyewe. Sababu iliyokufanya usisikilize kilichosemwa kwenye kile kikao nini? Baba mtu aliuliza. Sikuwa na maana mbele ya wenzako. Na ndio maana niliamua kukupeleka pale ukawe kama msaidizi wangu ili ujue nini maana ya kuwa mtu mzima na nini maana ya kusimamia mali za familia yako. Lakini sio kwenye kundi la watu kama wale baba. Watu wasiotaka kabisa kunielewa mimi. Sema alizungumza kwa jazba kabisa na kusimama kwa hasira huku akiwa anapaza sauti. Babake alimtazama kisha akashusha pumzi na kuchukua glasi yake ya maji na kupoza koo huku macho yakiwa nje kwa mke wake ambaye alikuwa anazima gari ya Semi iliyokuwa inaunguruma muda wote. Unaona? Mzee alizungumza kwa akimuonyesha Semi nje. Semi aligeuka na kutazama nje kisha akamtazama babake na kukaa kwenye sofa huku akishusha pumzi kuonesha kabisa amechoka na alikuwa anahitaji kupumzika. Nahitaji niachane na kazi ulionipa baba, alizungumza Semi. Kwa sababu huwezi kufanya chochote kile bila mama yako, si ndio? Kukusaidia. Ama bado tu akili zako ni za kitoto, si ndio? Sina maana hiyo baba. Sasa una maana gani kama hata gari yako tu unashindwa kuzima na kuacha funguo tu huku ikiwa inaunguruma? Utaweza kutetea sisi zangu nataka kuchukuliwa na wale wa Afrika tu wa Somalia kule? Baba mtu na yeye akaanza kupandisha sauti. Mara mlango ulifunguliwa na mke wake akawa anaingia moja kwa moja, alikwenda kuweka funguo kwenye meza na kubaki akimtazama mume wake, kisha akaenda kukaa pembeni ya mwanae na kuanza kumpapasa mgongoni. Haya yote umeyataka we mama? No, sema bado haujajua tu mwanangu thamani yako na ndio maana unasema hivyo. Unadhani atajua hiyo thamani yake? Mimi nilikwambia kabisa mke wangu ni heri kabisa hata kama ungelikwenda wewe tu pale, nadhani kabisa mambo yangelikuwa yanakwenda tu sawa, sio huyu mwanao ambaye hataki kabisa kukua, kila siku yeye bado tu anajiona ni mtoto na anachukulia kama vile hafai kabisa kufanya mambo ya kiutu uzima. Lakini sio kwa staili hiyo unayotaka kuitumia mume wangu. Unadhani bila hivyo huyu mtu ataamka kiakili huyu? Bah! Aise kweli kwenye miti hakunaga wajenzi. Ila ni kwenye pori langu tu mimi. Mbona kwenye miti mingine kwa kunakuwa na wajenzi tu? Bora hata wale farasi wangu ambao wana faida bana na wakodisha tu watalii na pata hela, ila sio huyu mwanao ambaye namlipia mafuta ya gari lake, chakula na kula hapa hapa, bado analala hapa hapa, anaendelea kabisa kunifanyia madudu. Abana babake yalimfanya Semi anyanyuke kwa hasira sana na kukimbilia kwenye ngazi kwenda chumbani kwake na kumfanya mamake amtazame mwanae kwa huruma sana. Ila sio kwa hizo kauli zako unazotumia kwa mtoto. Huku akinyanyuka na kwenda kwa mume wake. Unadhani bila kufanya hivi atamsha akili zake huyo? Mumewe na yeye alizungumza kwa sauti ya chini kabisa huku akiwa anachungulia kwenye ngazi kuona kama kweli kabisa mwanae amekwenda chumbani kwake. Amekwenda kule chumbani. Nahitaji atumie ule uwezo wake anaotumia kwenye mambo ya kijinga. Sio kwa njia hiyo mume wangu. We mke wangu, ndo shida yako iko hapo hapo. Unajua kwamba kumlemaza huyu mtoto na ndicho unachokitaka wewe. Nisikilize mimi nikwambie. Unataka kusema lipi hilo leo? Semi ana ubongo wenye kasi na uwezo mkubwa sana wa kuchanganua mambo. Kwa hiyo unahitajika kuweza kuamsha tu na kufanya uwe active kwenye jambo husika. Unadhani kwamba kule ulikomtaka kwenda kufanya kazi ndiko aliko anakutaka kwa muda ule? Unataka kusema nini na wewe? Mzee Godi alizungumza huku akiwa anakaa kwenye sofa. Bado mwanao anasumbuka na mahusiano na ndio maana akili yake haitaki kabisa kufanya kile ambacho tunachomtaka sisi afanye. Akili yake inafanya kazi kubwa kwenye kumshawishi tu msichana ampende kuliko hata kule kazini. Na ndiko huko akili yake iliko. He! Mzee alishtuka na kumtazama mkewe. Habari ndo hiyo. Aliongea mkewe kwa akiwa anaondoka zake tu kwenda jikoni na kumwacha mumewe akiwa bado kwenye mshangao mkubwa sana. Turudi Mogadishu, Somalia.
Tukirejea katika mji wa Mogadishu uliokuwa unapatikana nchini Somalia kwenye pwani ya bahari ya Hindi kuelekea kwenye nchi ya mashariki ya bara la Afrika. Yalikuwa ni majira ya usiku na ilikuwa ni ubalozini hapa. Akaonekanika balozi Koyaman akimjulia hali mtoto Nurdin huku akiwa na mkewe wameongozana, na wote wawili walikuwa wanapenda sana watoto bila kujali ni watoto wa nchi gani ama bara gani. Kifupi sana hawa wanandoa wawili hawakuwahi kabisa kubahatika kupata mtoto, na inavyosemekana mwanamke hana kizazi, na ndio maana walikuwa wakipenda sana watoto, na hata watoto wawili waliokuwa wanajulikana ni wa kwao kwenye huo ubalozi walikuwa sio wa kwao kiuhalisia, walikuwa wamewachukua tu kwenye kituo cha kulea watoto yatima na wenye mazingira magumu huko Marekani na kuwafanya wa kwao. Walikuwa na watoto wawili wa kike na wa kiume. Sasa ukijumlisha na huyu hapa Nurdin unapata watoto watatu ambao walikuwa wanatambulika kama watoto wa balozi. Na sio hao tu waliokuwa wanapatikana ndani ya balozi tu, bali kulikuwa kuna watoto wengine kama watatu na wafanyakazi wengine wa ubalozi, na wote hao walikuwa wakiishi ubalozini kama ndugu. Asante Mungu, anaendelea vizuri. Alisikia mke wa balozi akizungumza huku akiwa anashika kichwa cha Nurdin. Jambo la kushukuru Mungu. Ila nahitaji kesho apelekwe kwenye kile kituo cha kanisani kule. Balozi alizungumza huku akiwa anamtizama Miki. Kwa nini tusikae naye tu hapa hapa jamani? Mkewe alihoji. Ina maana yangu? Balozi alizungumza huku akiwa anatoka kwenye kile chumba alichokuwa amepumzishwa Nurdin. Baada ya kutoka balozi, watu wengine na wao ikawabidi watoke, lakini mkewe na balozi alionekanika kabisa hakufurahishwa na zile habari za mume wake. Aliamua kubaki na kuanza kumfariji Nurdin, huku mama wa watu akiwa anatokwa na machozi kwa sababu tu alikuwa anamuonea huruma sana huyo mtoto mdogo tu, halafu kapoteza wazazi wake wote wawili. Ninachokitaka mimi ni kwamba kampuni zote haswa haswa hizi za Kimarekani zisalimishe mali zao hapa kwetu na zibaki kwa ajili ya Wasomalia wote na sio kwenda kuwanufaisha tu wazungu huko makwao. Alisikia kiongozi wa waasi nchini Somalia aliyefahamika kwa jina la Abdul Khalid Bobu. Wenyewe walikuwa wanamuita Black Bob. Ase, usiombe ukutane na huyo mtu anaitwa Bobu ama Black Bobu, utajuta kabisa kuijua Afrika na kuijua Somalia. Maana alikuwa na sura mbaya iliyojaa ukatili, alikuwa hana huruma hata kidogo, na ndiye ambaye alikuwa anawaongoza waasi wote nchini Somalia na kuwataka waungane ili wamtoe rais ambaye alikuwa madarakani afahamike kwa jina la Omari Abu Adil. Jamaa alikuwa ameweka machimbo yake ama ngome yake baharini kwa kutumia meli tatu kubwa zilizokuwa zikizaminiwa na Wachina, na alikuwa anaishi huko huko baharini, ila huo moto wake sasa ilikuwa ni hatari kweli kweli. Hakuna hata askari mmoja ambaye alithubutu kwenda huko baharini alipojitengenezea kisiwa chake tu kwa kutumia hizo meli tatu kubwa, na yeye alikuwa akipaita kwamba ni kisiwa cha matumaini kwa watu wa Somalia. Kikubwa alichokuwa anakitaka yeye ni kwamba kuikomboa nchi ya Somalia. Anavyodai yeye, nchi hiyo ilikuwa imeshikiliwa na Wamarekani kwa maslahi yao wenyewe na sio kwa maslahi ya nchi yao. Na ndio maana alikuwa anahitaji sana makampuni ya Kimarekani yaondoke nchini Somalia bila kubeba kitu chochote, maana alidai ya kwamba wameshawanyonya kwa muda mrefu, sasa ni zamu yao na wao wachukue mali zao kutoka mikononi mwao. Kampuni kubwa iliyokuwa inapigwa vita ilikuwa ni kampuni ya uchimbaji madini, kampuni ambayo ilikuwa ikichimba madini yote yanayopatikana kwenye nchi ya Somalia na ilikuwepo kwenye hiyo nchi kwa muda mrefu sana. Na sekeseke lilianza baada tu ya mafuta kugundulika kwenye pwani ya Somalia. Watu walianza chokochoko zaidi pale hiyo kampuni ilipoanza sasa kuweza kuyachimba hayo mafuta na kupelekea sasa Wachina kumdhamini Abdul Khalid ili kusudi tu azuie uchimbaji huo na kuwafukuza Marekani na wao waingie kama wawekezaji wenye faida kwa watu wa Somalia. Abdul Khalid alikubali na alipokea misaada mingi kutoka kwa Wachina na vibaraka wake sambamba na nchi ambazo zinashirikiana na Wachina kama Urusi, Korea na mataifa mengine kama Iran, ili mradi tu wapate kumuondoa Marekani kwenye hiyo nchi. Cha kwanza walichokifanya Wachina ilikuwa ni kumfadhili meli kubwa za kijeshi na kwenda kuziweka kwenye pwani ya Somalia. Meli zilizosaidia kuteka mitambo ya uchimbaji wa makampuni ya Marekani na kuizuia kabisa biashara ya uchimbaji mafuta isiendelee na kuwafukuza wataalamu waliokuwa wanahusika na hiyo shughuli. Kama mbwai na iwe mbwai tu, unaweza kusema kilichokuwa kinafanyika na Wachina sambamba na washirika wake. Hiko kitu cha kwanza Wachina walifanikiwa na kuitaka sasa ile kampuni iache kabisa migodi mingine ya madini.
Wakati hao anaendelea huko nako, balozi wa Marekani Bwana Koeman na yeye akawa ameitisha mazungumzo ya amani ili kunusuru kampuni za nchi yake na kuwanusuru watu wa nchi ya Somalia wasiweze kabisa kuingia kwenye vita kali zaidi hata iliyowahi kutokea nyuma, vita ambayo ilimuondoa Abduli Khalid madarakani na kukimbilia nchini Iran. Kabla ya mazungumzo, Koeman alichokifanya ilikuwa ni kumuombea kibali Abdul ili aweze kurudi nchini Somalia, na alimsihi sana Rais Omari amuondolee vizuizi Abdul na akafanikiwa. Kisha ndipo alipoweka mkataba wa amani wenye masharti ya kutoanzisha tena mchafuko huo, wakiweka vipengele vikali tu kwa kila mmoja. Koeman alihitaji mazungumzo hayo huku akiwashauri tu na kuwasihi sana waasi waweze kuiachia kampuni yao ya uchimbaji, na kama hawawezi kabisa kuiacha basi waruhusu wachukue mitambo yao na kuirudisha nchini Marekani. Lakini waasi wakiongozwa na Abdul Khalid walikuwa wataki kabisa, wakidai ya kwamba hawawezi kabisa kufanya hivyo mpaka watakapoona mazungumzo yanakwenda kuwanufaisha wao ama kunufaisha pande zote mbili. Huo ndio ulikuwa mtanange wa waasi, Rais Omari na msuluhishi Bwana Koeman ambaye ndiye balozi wa Marekani nchini Somalia. Nahitaji ile mitambo ifunguliwe na Wamarekani wenyewe, na kama wakishindwa basi hata hayo mazungumzo naomba kabisa asiendelee, yaishie hapo hapo. Aliendelea kuzungumza Abdul kwenye kikao chake cha dharura na watu wake kwenye moja kati ya meli kubwa ambayo ilikuwa inaelekea kando kando ya mitambo ya uchimbaji wa mafuta iliyokuwa imesimikwa na Wamarekani. Nani atathubutu kwenda kugusa hapo? Nani atathubutu kusogea hata kwenda kuulizia eti jamani, kulikoni, mbona mmekaa tu hapa na meli zenu tu muda mrefu? Kama hujitaki ama kama umechoka kula ugali kwa baba na mama yako, basi uende kuwauliza eti kaka Abduli, mbona hamtaki kuondoka hapo na hamtaki kabisa kuachia Marekani vifaa vyao? Sidhani kama hata hilo jibu lenyewe utalisikia, maana utajikuta tuko kuzimu hata kabla hujajibiwa, na utakuwa unaimbiwa pambio na malaika wa zamu kabisa wa kupokea uwafu huko mbinguni. Nadhani hiyo ndio njia pekee kabisa ya kuweza kuwashawishi Wamarekani ili waweze kuondoka Somalia. Alisikika Mchina mmoja ambaye alikuwa ni kama mwakilishi wa serikali ya China. Alikuwa akifahamika kwa jina la Kim Dong-shun. Alikuwa ni mtu mwenye akili kubwa na alikuwa akizungumza basi ujue kabisa amezungumza kweli kitu cha maana kabisa. Huaga atemi pumba, atemagi pumba kabisa, maana huaga haoni kuu kabisa wa kumtemea. Safi kabisa. Abduli aliunga mkono hoja ya Kim. Humudi, Abduli aliita huku akiwa anamtazama mwanaume mmoja hivi ambaye alikuwa ameachia ndevu na huku mwili wake umezungukwa na mkanda wa risasi na mkononi akiwa amekamata AK-47 ya maana. Ndio mkuu, Humudi aliitika. Naenda kesho kwenye mazungumzo na ueleze haya tuliyokwisha jadiliana hapa. Na kama watakataa kabisa, basi waambie kabisa wajiandae kwa mapambano na tutaruhusu watu wetu kokote kule walipo waanze maandamano. Sawa mkuu. Basi bwana, huko kwa waasi mambo yalikuwa yameshachafuka na walikuwa sasa wameamua moja la kwamba vita ni vita tu, hakuna kulaza damu wala hakuna kumwogopa mtu. Na walikuwa wanapata kiburi hicho wakijua kabisa kwamba nyuma yao kuna Wachina, kuna Mchina, kuna Mrusi, kuna Muirani na kuna Mkorea. Sasa utake nini kingine? Na hao wote walikuwa wakimfadhili Abdul Khalidi wakijua kabisa kwamba akishinda tu na kuingia madarakani basi watajipatia wanachokitaka kutoka kwa hao watu, na walikuwa wanahitaji mafuta na madini mengine na soko la bidhaa zao. Asubuhi ya siku iliyofuata ndani ya jiji la Mogadishu kwenye ukumbi maalum ambao ulikuwa umeandaliwa na ubalozi wa Marekani kwa ajili ya mazungumzo ya amani kwa ajili ya kupatanisha pande zote mbili, yani upande wa Rais Omar na upande wa Abdul Khalid ambaye ndiye kiongozi wa waasi. Watu wote walikuwa wameingia ukumbini na akawa anasubiriwa mwakilishi wa waasi, na wengi walikuwa wanajua kwamba anakuja Abdul yeye mwenyewe, lakini walijikuta kuwa kishangaa tu baada ya kumwona Humudi akishuka kwenye chopa huku akiwa amejizungusha mkanda wa risasi mkononi akiwa ameshikilia AK-47. Anaenda kwenye mazungumzo ya amani bwana. Wapambe wake wawili walikuwa wamekamata silaha na wenyewe, huku wengine wawili walikuwa wamekamata ile RPG mabegani mwao. Yaani kama kuna mtu atafanya fyoko fyoko basi wasambaratishe watu wote. Kwa kawaida walikuwa wakionekana tu kama wako sita tu, na hata wanajeshi wa Marekani walikuwa wamepanga ya kwamba akishuka tu hapo Abduli wamkamate. Lakini walipomwona kwamba ni Humudi pia akasema kwamba hata yeye wamkamate tu, japo kwa balozi wa Marekani alikataa kabisa hilo swala, akiamini kabisa watachochea fujo na vita za wenyewe kwa wenyewe.
Walipotazama kwa umakini walikuja kugundua kwamba huko mtaani kuna waasi wengi wamezagana silaha zao na walikuwa wanasubiri tu kinuke basi waanzishe mambo, na walikuwa wako vizuri, maana walikuwa wakijisemea tu liwalo na liwe, ila mzungu lazima aondoke nchini Somalia. Mission cancelled. Alisikia mwanajeshi mmoja wa Kimarekani ambaye ndiye alikuwa anaongoza kile kikosi kilichokuwa kimetoka Marekani. Kwa nini tena mkuu? Mkimkamata huyo mtu basi mjue kwamba hakuna atakayetoka salama hapo, na tutaweka mashakani maisha ya Balozi Koeman. Okay, sawa. Huko misheni ya kumkamata Abduli ikiahirishwa, huku nako Umudi alikuwa ameshafika mlangoni, lakini alizuiliwa na walinzi kwa sababu tu ya silaha aliyokuwa amebeba sambamba na zile risasi zilizokuwa mwilini mwake. Hawezi kuingia kwenye hichi kikao na hiyo hali. Alisikika mlinzi mmoja akimzuia. Kwa nini tunakwenda kupigana ama kuzungumza? Ndio maana hatutaki mtu aingie na silaha kwa sababu watu wanakwenda kuzungumza masuala ya amani. Umudi alimtazama yule mlinzi wa Kimarekani pale mlangoni, kisha akaweka silaha yake pembeni na kuvua ule mkanda wa risasi, kisha akaingia ndani baada ya kukaguliwa na kuonekana kabisa hana silaha. Kikao kilianza mwanzoni kilionekanika kwenda vizuri tu, lakini kadri muda ulivyokuwa unazidi kuendelea mbele ndivyo ambavyo yalivyokuwa yanazidi kuwa mabaya. Mwishowe kikao chenyewe kiliharibika na Umudi alinyanyuka na kuondoka zake bila hata kutaka kusikiliza lolote kutoka kwa msuluhishi. Kikubwa alichokuja kugomea Bwana Umudi ni kwamba wanatakiwa kusalimisha silaha zao na kuiacha kampuni za Kimarekani ziondoke na mali zake, ama kama zikibaki zibaki zikifanya kazi kwa uhuru. Umudi akaona ni ujinga kabisa huu. Akikubali basi wenzake ule hawatamuelewa hata kidogo. Akaamua kunyanyuka tu kwa hasira huku akimfurumushia maneno makali kabisa na kuahidi kabisa ya kwamba kutawaka moto katika jiji la Mogadishu. Hakuna tena cha kuzungumza hapa. Yaani kama mambo yenyewe ndo kama hivi. Alisikika CEO wa kampuni ya uchimbaji wa madini iliyofahamika kama American Mineral Extraction Limited. Zaidi kama hapa kuna mazungumzo tena yatakayoendelea. Alizungumza huku akiwa anamsogelea Balozi Koeman. Hautakiwi kukata tamaa. Nafasi bado tunayo. Koeman alizungumza huku akimtazama Umudi alivyokuwa anaishia nje. Basi kikao ndio kikao kimeisha kwa mtindo huo, na kila mmoja alikuwa haamini kama kweli hawajafikia mwafaka kwenye kile kikao tofauti na matarajio yao. Viongozi wote waliondoka kwenye ule ukumbi, lakini huko njiani unaambiwa kisanga kikao kimeanza kwa waasi kulianzisha mtaani kwenye jiji la Mogadishu. Yalianza mashambulizi ya kujibizana risasi kati ya polisi na waasi na kupelekea vifo vya raia wasiokuwa na hatia kabisa. Haya mambo ndio ambayo nilikuwa siyataki kabisa mimi. Aliongea Koeman akizungumza huku akiwa anataka kuingia kwenye gari yake. Mkuu, hali mbaya huko nje na hutaki kabisa kutoka kwenye mjengo. Alisikika Miki akiwa anazungumza huku akiwa anaimarisha ulinzi kwa Balozi Koeman akiwa na wanajeshi wengine. Hali imeshakuwa mbaya na huu ndio mwisho kabisa wa Mogadishu. Alisikika balozi akizungumza huku akiwa anatazama nje ya uzio wa ule ukumbi na watu wakaonekana kukimbia kimbia kuingia ndani. Iliwabidi sasa wanajeshi sambamba na polisi wa Somalia kuzuia watu wasizidi kuingia ndani, maana walikuwa wamechanganyikana na waasi ambao walikuwa wamevalia nguo za kiraia. Ita chopa ije, maana hatuwezi kabisa kuondoka kutumia magari huko nje. Wameshazagaa kila kona watu. Alisikia mwanajeshi mwingine akizungumza huku akirudi ndani kutokea getini. Wakati wakajadiliana la kufanya, mara ilianza kusikika sauti za risasi ndani ya uzio wa ile kambi na baadhi ya raia wakaonekana kuanguka chini kuashiria kwamba zile risasi zilikuwa zinasikika zilikuwa zimewapata kisawasawa. Mpeleke ndani balozi na mshauri wake. Alisikia Miki akizungumza huku akiwa anaweka silaha yake sawa mikononi mwake. Haraka sana wanajeshi wengine walionekanika kumzunguka tu balozi na mshauri wake sambamba na viongozi wengine ili wapate kurudi ndani. Na wakati huo kwa bahati nzuri rais wa Somalia Bwana Omari alikuwa ameshaondoka na wengi waliokuwa wamebaki walikuwa ni wageni tu na haswa haswa wale viongozi wa kampuni za Kimarekani. Waasi huko nje walikuwa wamechachamaa kabisa na kumimina risasi kama njugu kwa yeyote alionekanika kuwa kikwazo kwao. Walikuwa wanajibizana na polisi sambamba na wanajeshi wa kikosi cha Umoja wa Mataifa kilichokuwa kinalinda amani nchini humo. Mtanange ulizidi tu kuwa mkali na walikuwa wameshafika kwenye geti la kuingilia kwenye ule ukumbi wa mikutano, lakini walikuta wanajeshi wa Kimarekani wamejifungia kwa minyororo na kufuri kubwa liloanza kuhangaika nalo kulivunja. Umeona sasa kwamba watu wako unawatetea na kujipa moyo tu kwamba eti watakuja kukuelewa tu na kukusikiliza. Waliongea kwa akiwa na katu kwenye kiti na uso wake ukionekana kabisa kwamba ulikuwa umejawa na hofu juu ya ujio wa waasi. Hakuna lenye mwanzo bila kuwa na mwisho. Balozi alizungumza huku akiwa anakaa chini. Watu wote mle ndani walikuwa wakimtazama balozi, maana yeye ndiye ambaye aliyekuwa ameshika roho zao tu kwa wakati ule, Na huko nje sasa mambo yakawa yameiva, maana ilikuwa ni milio ya risasi na mizinga tu ambayo ilikuwa inapigwa na kufanya kuta zile za ukumbi zianze kutetema na kupukutisha tu michanga sakafuni. Kelele za watu zilianza kusikika na watu wengi walikuwa wakipiga kelele ili waachiwe tu kuingia ndani ya ukumbi, lakini wanajeshi na polisi walijitahidi sana kuwazuia kwa ajili ya usalama wa wale wazungu ambao walikuwa wako mle ndani. Tunahitaji mtuletee chopa kama mbili hapa za kivita na watumia main point muda sio mrefu. Miki alizungumza huku akijitahidi sana kusema na silaha yake tu kuangusha waasi kama wawili hivi. Tumeshapata location mlipo. Chopa zinakuja hapo muda sio mrefu. Ilisikika sauti kwenye kina sauti cha Miki kwamba tayari walikuwa wameshawapata sehemu walipo. Sawa. Miki aliongea huku akiwa anakata mawasiliano na kuendelea kutetea tu uhai wake. Wakati anaendelea kutetea uhai wake, alionekanika muasi mmoja akijitokeza katikati ya kundi la watu na kuanza kuwashambulia raia na kuwaua watu kadhaa. Alionekanika mtu wake alikuwa mwili mama yake katikati ya mapambano, na yule muasi akaonekanika kuelekea kule kule aliko mtoto wa kike na huku akimimina risasi kwa kujiamini sana. Shit! Miki aliwahi huku akimtandika yule muasi risasi za miguu, na ile jamaa alipokuwa anakwenda chini akajikuta akielekeza silaha yake kule aliko mtoto yule, na muda huo Miki alikuwa yuko hewani akimwa yule mtoto ili kusudi asichapwe na risasi. Ile Miki anatua tu chini kumchukua mtoto, risasi nazo zikampata mgongoni, na kwa bahati nzuri zilikuwa zimemchubua tu na moja ikawa imepita kwenye nyama tu ya juu ya mgongo wake na kumwachia jeraha. Haraka wanajeshi wengine walikuja kumsaidia Miki, na wakati huo alionekanika Humudi akiwa amesimama getini na watu wake huku wakiandaa silaha za kuvunja lile kufuli, na kama vipi waliondoe geti zima ili waingie waende kumuulia mbali balozi kwa amani. Wakati wanajiandaa kufanya huo mchezo, mara zilianza kusikika ndege za kivita za Kimarekani, na wakati huo walisikia milio, kumbe zamani zilikuwa zimeshapita na kuachia mabomu yaliyokuwa yanaenda kuwashtua kwanza waasi waliokuwa wamejazana pale barabarani. Jamani, tuondokeni, wameleta ndege za kivita. Walisikika waasi wakiambizana na kuanza kukimbia huku na huko. Waasi wote wakaanza kukimbia na kuachana na masuala ya kuvunja lile kufuri, na wakati huo zile ndege ama chopa mbili zikaanza kutua ndani ya uzio wa ule ukumbi. Mwambie balozi atoke, tayari usafiri umeshafika. Alisikia mwanajeshi mmoja akimwagiza mwenzake. Haraka haraka alianza kupakizwa kwenye ndege Miki na yule mtoto mdogo wa kike ambaye alikuwa anaendelea kulia tu, maana hakuwa na ndugu kwenye ile eneo na mama yake alikuwa ameshauawa na waasi. Shida ya hawa waasi, wao wanaua mtu yoyote, yani wanaua mpaka raia wenzao bila kujali kama na wao pia walikuwa wanahitaji kuishi na wanahitaji hizo mali walizokuwa wanazihitaji wao. Baada ya muda kidogo akaonekanika balozi akisindikizwa na wanajeshi hadi kwenye ndege sambamba na watu wake, kisha zile chopa zikaondoka kurudi ubalozini na wanajeshi waliosalia walianza kuingia kwenye magari yao ili tu kusudi warudi nao ubalozini. Hiyo ndio ikawa ponepone yao wakina Kwema na watu wake, maana bila hivyo na wao walikuwa na uwawa kwenye ule ukumbi, maana waasi walikuwa wameshachafukwa mno. Kuzilisha hilo swala, jioni ilipofika walianza kupeperusha vikaratasi na kuvitupa kila kona ajili ya Mogadishu, vikiwa na ujumbe wa kwamba Marekani wameharibu mazungumzo ya amani na kuanzia siku hiyo hawatakubali kukaa meza moja na Rais Omari ili kujadili mustakabali wa nchi ya Somalia na watu wao. Watu walianza kuchanganyikiwa na wananchi wengi walianza kufanya maandalizi ya kuhama kwenye jiji la Mogadishu na nchi ya Somalia kwa ujumla, maana walijua kabisa kama kutanuka basi kila mtu kitamkuta kizaazaa. Wananchi walianza kukimbilia mataifa jirani huku wakiwa wamebeba familia zao na baadhi ya vitu vyao tu, maana nchi ilikuwa imeshaanza kuingia dosari kisa tu watu wachache ambao walikuwa wanahitaji mali na kujilimbikizia. Hawa jamaa watakuwa na matatizo tu ya kiakili hawa. Alisikika Poa akiwa anazungumza huku akiwa anakaa kwenye kiti na karatasi mkononi. Sio bure, kuna watu wako nyuma yao tu. Balozi Koeman alikazia. Itakuwa na wasiwasi kabisa na Warusi sambamba na wajinga wenzake ule wa Irani wale. Inawezekana kabisa. Sasa kama imeshindikana, basi hebu tufunge tu balozi wetu mapema kabisa turudi nchini kwetu. Huwezi ukaamua wewe kufunga tu balozi. Hebu tusubiri taarifa kutoka kwa makao makuu ndipo tujue kama nini tunachokifanya. Kwa hali jinsi ilivyo, au ndo wanataka kabisa kuchafuke zaidi ndipo waanze kabisa habari za kutuchukua? Muda bado na nafasi ya kuendelea kutetea makampuni yetu tunayo, na tukisema kwamba leo hii haraka haraka tu kwamba tunaondoka, basi jua kabisa kwamba tutaacha mali zetu nyingi kabisa kwa hao watu wasiokuwa na akili kabisa. Sawa? Ilibidi Poa kubali tu, huku akiwa anaendelea kusoma kile kipeperushi. Basi tumalizie sehemu ya kwanza ya simulizi Take the Bullet na Tripoli, Libya. Naam, tuko ndani ya Tripoli, Libya, tukiwa bado tumesalia kwenye bara la Afrika, ukanda wa kaskazini kwenye nchi ya Kiarabu. Tunatoka kidogo Somalia na kusogea kidogo hadi nchi ya Libya, nchi ambayo ilikuwa inaendelea na machafuko tu baada ya aliyekuwa rais wao kuuawa na nchi kuwa mikononi mwa waasi. Ilikuwa bado haijatulia tu, na mji ama jiji la Tripoli lilikuwa lina heka heka tu na kasheshe kila kukicha. Ilikuwa ni jioni fulani hivi ambayo ilikuwa inaonyesha kabisa kwamba ni tulivu, na kwenye bezi ya jeshi la Marekani walionekanika wanajeshi watatu ambao wao walikuwa ni makomando wakishuka kwenye ndege ya kijeshi kutoka nchini Marekani. Walikuwa wamepelekwa katika nchi ya Libya kwa kazi maalum, na kazi yenyewe ilikuwa ni kwenda kumkomboa mwandishi wa habari wa ikulu ya Marekani aliyekuwa ameshikiliwa na watu wasiojulikana ambao wao walikuwa wanasadiki kwamba ni wafuasi wa rais aliyeuawa Bwana Muammar Gaddafi. Asa watu wao walikuwa wamemshikilia mwanadada huyo huku wakishinikiza jeshi ama serikali ya Marekani wawachie baadhi ya watoto wa rais aliyekuwa ameuawa, ndipo na wao wamwachie huyo mwandishi na msemaji wa ikulu ya Marekani, la sivyo basi wataweka siri zao hadharani na kumuua pia. Sasa Marekani kama wanavyojulikana duniani, waga hawataki kuonekanika wadogo, wala waga hawataki kujishusha mbele za watu. Wakati huku wakiwa wanazubaisha tu kwa kuwabembeleza kama kufanya nao makubaliano, kumbe chini chini walikuwa wanatuma makomando watatu ambao ni Jimmy, Krifu na mmoja mwenye asili ya Kiarabu aliyefahamika kwa jina la Amir. Walikuwa wakisifika hao makomando watatu na walikuwa hawana shughuli ndogo hata kidogo, na ndio maana walipewa hiyo kazi ya kwenda kumkomboa huyo mwanadada ambaye ndiye msemaji mkuu wa serikali ya maikulu ya Marekani. Wanaonekana kutembea kwa kujiamini huku wakiendelea tu kupiga stori zao za hapa na pale, na kubwa walikuwa wanaendelea tu kuhadithiana masuala yao tu ya kula bata pindi wanapokuwa kwa nchini Marekani, na wote walikuwa wanatokea kwenye jiji la Washington DC. Walikwenda moja kwa moja hadi kwa mkuu wa kikosi kilichokuwa kiko huko huko Libya na kujitambulisha, kisha wakapewa msaada waliokuwa wanahitajika kupewa, na baada ya hapo wakahitajika kwenda kupumzika ili usiku wa siku hiyo hiyo wakalianzisha timbwili lao kwenye hiyo kambi ya hao jamaa ambao walikuwa wanajiita wafuasi wa Muammar Gaddafi. Muda mwingi walikuwa wamekaa huku wakiwa wanakagua silaha zao na kuzisafisha tu, wakiendelea kupiga stori za kutaniana. Ulikuwa ukiwaona tu na jinsi walivyo unaweza kusema kwamba mabwana walikuwa ni watu wema na wenye huruma, ila sasa wakute kwenye misheni. Hapo ndipo utakapowajua ya kwamba sio watu wazuri hata kidogo. Nadhani kama ulisikiliza ile simulizi fupi ya Escape from Mogadishu utakuwa umeshawajua hawa watu. Sasa kwenye ile simulizi, kile kilikuwa ni kionjo tu kidogo kutoka kwenye simulizi ya Take the Bullet iliyotungwa na Mrs. ON sambamba na Mwamba Amani Kigoe ambaye ndio mwandishi wa simulizi. Nadhani huu ni moto mwingine kabisa baada ya ule wa Michael the Baddest. Sasa huu ni moto wa gesi kabisa baada ya kuungana tena kwa mara nyingine. Wanakuambia mwonja asali huwaga anachonga kabisa na mzinga. Walijaribu kwa pamoja kutuletea ile ya kwanza kabisa, na hii ya pili wanatuletea tena, na nasikia kwamba kuna nyingine ya tatu inakuja tena hiyo, na hiyo nayo na yenyewe itakuwa ni ya kuchafua hali ya hewa tu. Na hapa wanakuambia kwamba utangulizi tu wa hii simulizi kali kweli kweli ya Take the Bullet. Sasa kama huu ni utangulizi, ni vipi kuhusu mwanzo, kati na mwisho wa hii simulizi? Aise, hebu usijidanganye kukosa ama kuacha kufuatilia, maana utapitwa na mengi kwenye uondo. Ni wale wale wakali mtu na shemeji yake Amani Kigoe na Mrs. Owen kwenye maandishi. Hebu tuendelee tu kuona utamu zaidi wa simulizi. Take the Bullet. Alisikika Jimmy akizungumza na mwenzake aliyefahamika kwa jina la Chris. Ninazo za kutosha, Grifu alijibu huku akiwa anamalizia kupakia risasi kwenye magazini yake. Ilibidi Jimmy amgeukie Amiri na kumpatia boksi la risasi huku akiwa anatafuna bablishi yake mdomoni, na wakati huo ilikuwa ni jioni. Kijua nacho kilikuwa kinaelekea kuzama na kambi ilikuwa imepoa kabisa. Kilichokuwa kinasikika kikiunguruma kwenye hiyo kambi ilikuwa ni ndege ambayo ndiyo hiyo ilikuwa inawasubiri wakina Jimmy. Thank you, Amiri alijibu akichukua boksi la risasi na kuliweka kwenye kombati lake tayari kwa safari. Walianza kujipaka baadhi ya rangi nyeusi kwenye nyuso zao ili kujiongezea tu ujasiri na kujipa muonekano wa kutisha zaidi. Hata kama ikitokea unakutana na adui anakuwa na mbona wa kushangaa asijue la kufanya, na wakati wewe unamwagia tu mwani za tumbo.
Tukisema umwani, yani namaanisha kwamba risasi za tumbo. Na ilikuwa ni mwendo wa risasi tu hapa, kuna kulemba lemba tu kama wanawake wanaosukana huko saluni bwana. Chopa iko tayari. Alisikika rubani msaidizi akiwa anazungumza huku akiwa amesimama nje ya hema. Okay sawa, tunakuja. Jimmy alijibu kwa akiwa anavaa begi lake na kushikilia silaha yake tayari kwenda nje. Walitoka wote watatu wakiongozana, na walipofika nje walikutana na kamanda wao kisha wakaagana na kwenda kwenye chopa ama helikopta. Makomando walidandia mchuma na safari ya kuelekea kwenye huo msitu uliokuwa unakaliwa na hao wafuasi wa Muammar Gaddafi ili wakamkomboe mtu wao na warudi naye nchini Marekani. Unakumbuka nini unapoyaona haya mazingira kwa juu? Amili alimuuliza Krifu ambaye alikuwa ametulia tu akishangaa chini. Nakumbuka misheni yetu ya mwisho kabisa kipindi kile tuko Iraq. BW Bullet? Jimmy aliuliza huku akiwatizama wenzake ambao walikuwa wanatizama chini. Ya, ndo nachokumbuka maana ndo ilikuwa inaundwa BW Bullet. Krifu alijibu. Wote walibaki wakicheka tu baada ya kusikia hiyo kauli kutoka Krifu, maana walijikuta wakiwa wanakumbuka mbali sana. Hilo jina la BW Bullet lilikuwa ni jina la patroni yao ya watu watatu na ilikuwa ina maana ya Black and White Bullet. Walijiita hivyo kwa sababu walijikuta wakiwa wameungana watu watatu kwenye misheni yao ya kwanza kabisa nchini Iraq, na waliunganishwa watu weupe wawili na mweusi mmoja, na ndipo walipokuwa wanajiita kwamba BW Bullet, yani Black and White Bullet. Walijikuta wakianza kuifanya misheni yao kwa ugumu, maana hawakuwa wanajuana vizuri na hata baadhi ya ishara zilikuwa ni kazi kwao, ila kadri walivyokuwa wanaifanya ile misheni ndivyo walivyozidi kuwa ni watu hatari, na mwishowe wakazoeana kabisa na wakaimaliza misheni wakiwa wako salama kabisa. Ndipo walipoamua sasa kuwekwa pamoja na kuundwa hicho kikosi ama hiyo platoon ya watu watatu, na hiyo yote ni baada tu ya platoon ya kwanza ya watu watano iliyokuwa ikiongozwa na Jimmy kuuawa kwenye heka heka za vita ya Afghanistan, na akajikuta tu Jimmy akipona peke yake. BW Bullet ndivyo ilivyozaliwa, na kila mmoja akiwa kwenye ndege akijaribu kukumbuka mwanzo wake na kujikuta kwamba anacheka tu na kukoki bunduki yake huku akiwa ameshafika eneo maalum kabisa la kushuka. Kulikuwa hakuna miti wala misitu mikubwa, bali zaidi ni vichaka vichaka tu, na kwenye huo msitu ambao ulikuwa unasemekana kwamba ulikuwa ni msitu wa kupandwa na binadamu, na hiyo ni baada ya Muammar Gaddafi mwenyewe kutumia nguvu za ziada kutengeneza mfereji ambao ulikuwa unatoka kwenye mto Naili na kwenda kumwagilia kwenye hilo eneo. Mwisho wake kukawa na eneo dogo tu lenye msitu wa kama kilomita za mraba 88 hivi. Wanaume walianza kushuka kwa kutumia kamba, na kila mmoja alikuwa akining'inia tu kwenye kamba yake mpaka walipokuwa wamefika chini, na Jimmy akatoa ishara ya kuwasha taa ya blue ambayo alikuwa nayo mikononi na chopa ikaondoka zake. Wakati chopa inaondoka huku nyuma, kila mwanajeshi alionekanika kuseti saa yake ili kusudi wasiende nje ya muda, maana walikuwa wamepewa muda maalum wao wameshamaliza misheni yao tu na ndege kuja kuwachukua. Sasa we leta uswahili wako huo wa saa 2 asubuhi iwe ni saa 4, utajikuta ushaachwa na maadui zako. Kama watakufuatilia tu basi watakukuta na kukuua ukiwa hauamini kabisa yani. Basi mpaka kufikia hapo sina la ziada ndani ya sehemu ya kwanza kabisa ya simulizi yetu tamu kweli kweli ito Take the Bullet. Usikose msimu wa pili. Kumbuka kule kuna watu wawili ambao wameshaokotwa na yule balozi wa Marekani ambaye ni yule Nurudin wa kiume tumemwona, wa kike hatujapata kumjua kwa ukaribu zaidi. Lakini hapa tunakuja kucheki kuna watu wamekuja huku pande za Libya kuja kumkomboa mwanadada huyo. Ni nani na kwa nini tuingiziwe misheni kwenye simulizi yetu ya Take the Bullet? Usikose sehemu ya pili. Lakini ile kampuni tuna yule jamaa kuitwa nani, Sewa, sijui mtu gani kule ambaye anaonekana kwamba yeye ni mtu wa utani utani, tuna upuuzi muda mwingi. Lakini jamaa alikuwa anataka kuongea kitu cha maana, lakini mama akasema kwamba mwanao kinachomsumbua ni mapenzi. He, kumbe mapenzi. Basi bwana, alikuwaje? Inaonekana kabisa yule jamaa ni mtu mmoja moto wa kuotea mbali, lakini mzee anamdharau, kampuni inamdharau, lakini kwamba alikuwa na wazo zuri sana. Ilo wazo ilikuwaje? Tukutane katika sehemu ya pili, nitakujuza mambo mengi ambayo tayari tumeshaanza kuyajua kupitia simulizi, yani mwanzo wa sehemu ya kwanza kabisa wa simulizi ya Take the Bullet. Mrs. D, Mrs. Director Owen ndo mtunzi wa simulizi, mwandishi akiwa ni Amani Kigoe. Ndio maana tupo picha nzima ya simulizi. Cha kufanya tukutane katika sehemu ijayo. Itakuwa ni sehemu ya pili, ni ndani ya YouTube channel Simulizi Mix, lakini ndani ya S Mix Hub tayari inapatikana sehemu ya pili mpaka mwisho kabisa. Kama unatumia iPhone njoo basi kupitia 0677062012 uipate huko WhatsApp simulizi mpaka mwisho kabisa. Tukutane katika sehemu ya pili.